Hello guys, natumaini vipenzi vyangu ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha sana vipenzi vyangu kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako kwanza kuangalia video hii, tafadhali naomba sana bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, kwa sababu TZ Fashion aisee ni moto kuotea mbali. Tunatoka na hiki tunaingia na hiki. Kwa hiyo mpendwa wangu usipitwe na video zetu. Leo nina a big surprise kwenu wapendwa wangu. Kwa hiyo mpendwa wangu usiondoke, baki hapa hapa. Kwanza kabisa nataka tuimalizie misuko yetu, then kuna a big surprise inakuja mpendwa wangu. Unajua unapokuwa katika TZ Fashion ama wewe ni mwanamke, lazima uonekane muonekano wa nywele, na maanisha hairstyle, makeup, nguo, mishono mizuri, then tunaenda na viatu. Ili kuwa mwanamke umetimia katika mtoko wako wote, ni lazima hivyo vitu vyote uviangalie. Sasa vipenzi vyangu, siku ya leo tutaenda kuangalia viatu jamani, vile viatu classic. Jamani, TZ Fashion tuna vitu vya hatari. Yaani moto wa kuotea mbali mpendwa wangu. Kama hauja subscribe, subscribe sasa hivi. Then naombeni comment sana hapo katika misuko ambayo mmeweza kuipenda. Nimeweza kuweka hapo misuko mizuri ya kisasa kabisa. Hiyo misuko jamani, unaona tu ni njia tatu, lakini zimesukwa staili ya ukili. Hizo ni njia mbili kama hivyo tunavyoviona, vibutu vizuri sana. Then kuna misuko kama hiyo hapo mizuri, tunaona kabisa imewekwa jeli. Kwa hiyo ni misuko mizuri na ya kupendeza, vibutu hivyo hapo njia tatu. Yani I mean kwamba TZ Fashion hatupoi wala hatuboi, yani ni bandika bandua, vitu vizuri viko hapa ndani ya TZ. Na kama nilivyoambieni siku ya leo kuna a big surprise jamani, vipenzi vyangu, msiondoke, baki hapa hapa. Nimeweza kuwaekeeni viatu vizuri mno. Kwa hiyo kama unataka kuangalia viatu vizuri mpendwa, usiondoke, wewe baki hapa hapa na mimi tuangalie misuko yetu mizuri, then tutaenda kwenye surprise yetu ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Kwa hiyo mpendwa wangu usiondoke, baki hapo hapo. Nahitaji comment, nahitaji like hapa kwa msuko wote ambao umeupenda, umeona kwamba huo msuko uko umekukosha, msuko mtamu sana. You just like hapo au weka comment yoyote ile ambacho unaona kama kwako ni sahihi. Napokea maoni na ushauri pia kwa chochote ambacho unahisi TZ Fashion hatujakutendea haki, mpendwa wangu, hii ndo nafasi yako. Weka comment yako hapo chini, niambie unataka TZ tukufanyie kitu cha aina gani, ili sisi na sisi moja kwa moja tuende tukakufanyie. Misuko ndo kama hiyo tunayoiona hapo. Styling nyingi za misuko tunazoziona hapo ni nzuri za kuvutia, unaweza ukasuka. Michoro ndo kama hiyo, ni mizuri sana. Sasa mpendo wangu, tunaenda kwenye viatu, tukianzia na kiatu chetu cha kwanza. Jamani, hebu niambie hichi kiatu kilivyotulia jamani, kiatu kimetulia ukiwa umevaa na nguo yako ya wedding jamani, unapendeza sana. Tukienda na kiatu chetu chingine hiko hapo, kiatu kizuri, muonekano mzuri, rangi yake nzuri, kiatu cha juu juu. Jamani, TZ Fashion tuna mambo mazuri mno. Tukienda na kiatu chingine iko hapo, kiatu ni kizuri sana, lakini kuna vile viatu vya kamba like that jamani. Kwa kiatu hapo ni cha kamba, tunakiona jamani kilivyokuwa na muonekano mzuri wa kupendeza sana. Hebu niambie hiki kiatu unapendeza uvae na nguo gani? Hebu niandikie comment hapo, ni mini dress ama ni long dress ikiwa imepasuliwa mbele? Unavaa na nguo gani kiatu kama hiki ambacho nimeweza kukuwekea hapa? TZ Fashion jamani, tuna deal na mambo ya fashion. Vitu vyote vipo hapa ndani ya TZ Fashion. Ni wewe tu kusubscribe channel yetu, kulike na kucomment kwa kitu chochote ambacho utakikuta ni kizuri. Nilikuwa naweka sana mishono, then kuna mambo mengine Tukaja na misuko, sasa hivi tuna deal na viatu, shoes. Na maanisha jamani, hivi viatu ni vizuri mpaka ni vizuri tena, hata kwa muonekano wake unaviona jamani hapo. Niambie kiatu hiko unakivaa na nguo gani mpendwa wangu? Jamani, kiatu ni kizuri sana. Na tukiendea na viatu vingine ambavyo nimeweka, vyote hivi ni high heels jamani. Leo siku ya leo nimeweka high heels. Kwa hiyo kama wewe unataka tu viatu vya kawaida, niambie comment hapo unataka kiatu cha aina gani, unataka raba, maybe unataka simple, niandikie hapo chini unataka kiatu cha aina gani, mimi moja kwa moja nitakuwekea hapa. Lakini siku ya leo nimeweza kuandaa high heels moja matata sana. Yaani high heels hii mpendwa, ukiivaa I say hey, unadamshi sana. Kwa hiyo hizi ndo high heels ambazo nimeweza kuweka, ni high heels nzuri za kuvutia. Tunaona hapo kisigino kinene, kisigino chembamba. Yaani ni wewe mwenyewe tu utakavyokuwa umetaka kisigino chako kiwe cha aina gani. Na nimeweka kwa rangi tofauti tofauti. Kama hiyo tunayoiona hapo ni green nzuri, kuna pink. Yaani ni wewe tu. Kuna hiyo hapo pinki. Kwa hiyo niambie hapo kiatu umekipenda cha aina gani? Haya, je, aina hiyo ya kiatu gani ambacho umekiona kinapendeza kuvaa na hii nguo jamani? Hebu niandikie comment hapo chini. Haya jamani, kuna mshono mwingine huo hapo, ni mzuri, ni unapendeza wedding, yani imefit. Hebu look kiatu, kiatu ni cha rangi ya nguo ambayo amevaa. Huyu ameweza kuvalia kiatu chake cha rangi ya black ambayo amependeza sana, ni high heels. Haya, hiyo hapo nguo nyingine ni nzuri, swaga yani inamaanisha swaga moja nzuri sana kuvutia. Hiyo pia ni swaga. Pochi imetulia, imependeza sana. Tukienda katika mshono mwingine, it is that ni mzuri na kuvutia sana jamani. Kigauni fulani hivi amazing, si ndio vipenzi vyangu? Vigauni fulani hivi vitamu sana, vigauni vya kishua. Kwa hiyo nimeweza kuandaa na vigauni fulani hivi vya kishua. Vigauni ndo kama hivyo tunavyoviona, mishono mizuri kama hivyo tunaiona, ni swaga hizo jamani. Sio kwamba eti mnaona tu, hizo ni swaga zote, ni nzuri za kupendeza. Haya mpendwa wangu, mimi sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Niwatakie wakati mwema. Pia asanteni sana kwa kunisupport, kwa kulike na kucomment. Shukrani sana, Mungu awabariki. Mimi naombeni tukutane katika next video. Kuna mambo mazuri na ya kuvutia sana ndani ya TZ Fashion. Kama hauja subscribe, subscribe sasa hivi, usipitwe na vitu vyetu tunavyoviweka hapa, maana hatupoi hatuboi, ni bandika bandua. Kila mshono upo hapa ndani ya TZ Fashion, lakini nikaweza kuwekea pia aina ya kiatu cha simple kama hiko. Kwa hiyo niambie kiatu hiko, je, umekielewa? Haya mpendwa wangu, kuna dress nyingine kama hiyo nzuri na ya kuvutia. Bye bye, tukutane another time.